Nao siku moja unamwambia Mungu, hakika wewe ni Mungu, kwa sababu nikiangalia mimi ni nani na mahali nimepita, ni watu wakubwa. Amina. Ya mwenye heshima apewe heshima yake. Baba Mungu akubariki. Asante kwa kunipokea. Nasikia unyenyekevu mwingi pia kwa kupata kibali kama hiki, sio jambo la kawaida. Lakini pia I want to say thank you kwa mama yetu Marikia. Niliona jina ni kama Mary Rose Anna. Wow. Mungu akubariki. I love you so much. Nashukuru pia kwa kunipa nafasi kama hii, lakini kanisa pamoja na uongozi wote ambao ulio chini ya Reverend, Mungu awabariki. Hata kama wewe ni basi hauna cheo, lakini ni mshirika, una cheo mbinguni. Haleluya. Sio wote wakaao madhabahuni, lakini wote ni watoto wa nani? Tukifika kule hakutakuwa na cheo. Tukifika kule tutaangaliwa, tutapimwa kila mtu na kazi. Napenda kuambia watu kule hakuna cheo. Haleluya. Kwa hiyo tuheshimiane kila mtu kwa nafasi ili tufikie kusudi la Mungu. Karibu ukae. Sitaki kuongea mambo mengi. Tuko nje ya muda na nitajitahidi Kiswahili kitanyooka katika jina la Yesu. Nimezaliwa nchini Kenya, lakini nimezaliwa kiroho, kimwili Kenya, ila kiroho nimezaliwa Tanzania. Amina. Ujumbe unasema, kumbuka pale kwenye posta ni kuzalisha miujiza, lakini hapo andika ni wakati wa Mungu kutimiza ahadi yake kwa watu wake. Miujiza haiwezi kuzalishwa bila watu kutimiziwa ahadi walizopewa na Kristo. Ili miujiza iumbike ndani ya mtu au ionekane au izaliwe, lazima ile ahadi, miujiza imebebwa kwenye ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa watu wake. Wapo watu wengi ambao wameahidiwa ahadi miaka mingi na Mungu, sio wanadamu. Ujue Mungu hutumia mwanadamu, lakini huyo huyo ndio Mungu aliyekuahidi. Mungu anaweza kutumia mtu yeyote kukuahidi chochote, lakini kupitia kinywa cha mtu. Na ahadi ni agano, kwa namna nyingine, ili unipate vizuri. Haleluya. Ahadi ni nini? Ni agano. Na ile ahadi, kuna watu walioahidiwa ahadi, lakini wale watu ambao wamebeba ile ahadi wana vita kali, vita vyao sio vidogo. Lakini katika vita vya wale watu, kumbuka aliyebeba ahadi au aliyebeba agano, nyuma yake, hapa nyuma kuna mtu, kuna watu ambao anatembea nao. Kwa hiyo ikiwa huko unaambatana na aliyebeba ahadi au unaambatana na mwenye agano fulani, ili muweze kufika mbali, mwenye ile ahadi aweze kuifikia ahadi yake, anahitaji hao walio nyuma wawe na nguvu, na sio nguvu ya kawaida. Ninajaribu kupapanua ili tukiingia moja kwa moja kwenye Injili usianze kupiga makofi bila kujua unapigia makofi nini. Haleluya. Lakini ile ahadi uipokee inategemea na moyo wako. Watu wengi wameahidiwa mambo makubwa, lakini hawajaweza kuifikia ile level. Sio kwa sababu ni adui tu. Wakati mwingine adui anaweza akawa yupo, ucheleweshaji yupo kwa ajili ya maadui waliotuzunguka, lakini kinachosababisha ichelewe zaidi inategemea na moyo wa mtu na utayari wa mtu. Kwa nini hujaweza kufikia? Na kwa nini ulikuwa na nguvu fulani ambayo ile nguvu ilikupandisha sana, ukawika mno, ukawa mtu wa ajabu, ukafanya vitu vya ajabu, vitu ulikuwa ukigusa kinaenda, lakini siku ya leo vimekwama. Moyo wako, vita vilivyoinuka, uliruhusu ile vita, ukaiona vita ni kubwa kuliko aliyekupa ahadi. Na siku ya leo miujiza hiyo na ishara hizo hazitaonekana tu kwa kusikia, kwa kunena kwa lugha peke yake, sio kwa ndoto, Macho kwa macho, kama vile Mungu ametimiza mambo mengi ambayo nilipigana vita vingi havikuwa vya kawaida, lakini leo nimevikamata mkononi. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sitaki kuingia kwenye neno, nataka nikwambie kitu kimoja. Miezi miwili mitatu iliyopita kulikuwa na vita kati yangu na watu fulani au na mtu fulani wa taifa la mbali kidogo nje na kwetu. Lakini ile vita ilivyoanza, imeanza ina miaka kama 5 tunapigana. Mungu akawa amenikabidhi kitu fulani, lakini wakati nimekabidhiwa kile kitu, akainuka mwingine akasema, kwa nini wewe umekabidhiwa hiki kitu na mimi miaka yote nipo hapa na hawa watu na sijawahi kupewa? Hakujua kumbe Mungu haangalii kama nani? Mwanadamu. Ndio nataka ishara na miujiza zikionekana, unaambia watu hakika nimemuona Mungu kwa namna ya tofauti.
Amen.
Alipoinuka kupigana vita havikuwa vya kawaida. Maana kumbuka, napigana na mwenye pesa na mwenye nguvu, lakini mimi nilikuwa sina pesa. Ila nilipoenda kutaka kumguza Mungu zaidi, nikaenda nikainua kile kitu Mungu alichonikabidhi, nikamwambia wewe ni Mungu wa agano, na ukasema hautasema uongo, ahadi yako ni kweli na amina. Leo niko mbele zako, maana sina nguvu za kupigana vita vya namna hii. Takimbia mpaka lini? Taka nikuone Mungu. Na nilipoomba yale maombi mwaka huu ambao ni mwezi huu tumeumaliza, huu mwezi ambao umeisha wa 8 na huu wa 9, wiki iliyopita katika shirika ambayo nilikabidhiwa ile kitu ambacho sitakwambia ni nini, mkurugenzi wa ile shirika akanipigia simu kutoka Amerika, akaniambia, unajua nini, tumekuchagua wewe uwe overseer katika Afrika.
Amen.
Si kama unanielewa. Nataka ukiomba leo uache kuomba yale maombi yako ya kulalamika. Nataka uende umdai Mungu ahadi.
Amen.
Mwambie Mungu ishara na miujiza zionekane mbele ya wanadamu.
Yes.
Kuna watu wameahidiwa vitu vingi, lakini anaanza kujulikana au kutambulishwa akiwa marehemu. Unasikia marehemu alifanya hiki, ukiwa hai akikuonekana. Sijui utasikia sijui sanduku nzuri tumemwekea ya shilingi milioni sijui 300. Hizo milioni 3, milioni 300 hawakukupa ukiwa hai, kazi ya Mungu ikaenda, lakini ukifa zitapatikana. Sasa hizo ahadi leo tunakataa.
Amen.
Hizo ni moja ya ahadi ambazo nilimwambia Mungu sihitaji. Ikiwa watazileta nikiwa maiti, nikiwa siwezi kuziona wasilete. Haleluya.
Amen.
Sasa na wewe nataka uingie maombi ambayo sio ya kawaida. Mwambie Mungu uliniahidi, nataka nione kwa macho. Yakobo aling'ang'ania, akahakikisha ataona kwa macho, hakurudi nyuma. Kilichokuchelewesha ulirudi nyuma. Angalia, na mjamaa akaniambia mwezi uliopita, akaniambia I am coming Tanzania, na nikija naenda kukuzika. Akaniambia kabisa nakuja kukuzika. Nikamwambia you are most welcome, come, njoo tuzikane. Haleluya. Kubeba agano sio jambo la kawaida rafiki yangu, ni kuvaa sura isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Maana kumbuka, tuna ahadi ambayo tumeahidiwa ya duniani, lakini tuna ahadi ya uzima wa milele. Na ndiyo maana hata watakaomuona Mungu vita vyao sio vya kawaida. Lazima upigane mpaka uhakikishe umejikana kwamba nimemng'ang'ania Yesu. Hata ukikatwa panga umemng'ang'ania tu, huwezi kumuona kirahisi. Ni kweli utaimba, utahubiri, utasifu, utatoa sadaka, ila kumuona tu kwa macho hivi gharama yake sio kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu wa ahadi. Ishara na miujiza zimekaa katika mikono yake, na yeye hutenda kwa yeye ampendaye. Na siku ya leo atatenda na kwako.
Amen.
Haijalishi vimechelewa miaka mingapi. Inawezekana vimechelewa, watu wakafika mahali wanasema alikuwa anajidai, alikuwa anajisikia, mbona hajafika alipokuwa anataka kufika, mbona yale maono Tena.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Ayubu, mtu ujapokatwa matawi yake ukang'olewa, hakika ule mtu utaota tena na matawi yatastawi tena.
Tena.
Maana yake Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Amen.
Mjamaa akaingia. Alipoingia na nguvu yake, akapita katika bahari yetu hii mnaoijua, akaenda akafanya mambo yake. Na usiku ule akatuma message akaniambia, I have done my work. Anatuma kwa njia ya mtandao. Nikaangalia nikamwambia Mungu, niko katika nchi ya Tanzania, amenilaani pamoja na wote nifuatanao nao, ila mimi nimepiga magoti, ikiwa sio kusudi lako, asipe mtu wa karibu yangu, nichukue mimi mwenyewe. Maombi makali hayo. Hapa tukianza kuomba nichukue mimi mwenyewe, watu wote utakuta hamna hapa. Kila mtu na mkoba wake nyumbani. Haleluya.
Amen.
Utasikia mimi wakati wangu wa kufa haujafika. Ila mimi nikamwambia Bwana, usiguze uzao wangu, naomba mimi mwenyewe, maana ili agano ni mimi niliingia, lisimguse mtu mwingine. Usiku ule Mungu akaniambia, usiogope, maana mwenye kuonea ameondoshwa.
Hey.
Usiogope, maana mwenye kuonea amekoma.
Amen.
Mwenye nguvu ameenda. Kitu gani kinakuogopesha mpaka unaogopa? Waambie nitapanuka mkono wa kaskazini, kusini nitaenea, mashariki, magharibi nitaenea.
Amen.
Na nikamwambia Mungu, sitaki kuwa wafasia wa taifa moja. Ikiwa kweli ni agano lako, nataka unifanye wa mataifa. Nilipoona ile simu nikafikiria ninaambiwa mwisho wako ni hapo. Akaniambia sasa, kwa sababu Mungu ameona uchungu na mapito, Mungu ameamua kukuinua tena, nawe utakuwa sauti ya mwisho kwa hao watu wote. Sikiliza, wakati wa ile agano nilimwambia Mungu, ikiwa Bwana utanibariki kupitia hili jambo uliloleta kwangu, taifa ambalo lilikataliwa, hicho kitu kisifanyike, ilikuwa ni Tanzania. Na yule mtu akanipiga sana akiniambia, kwa nini unaweka hiki kitu kiende Tanzania? Nikamwambia lazima kiende Tanzania, maana hapo nimezaliwa kiroho, na hapo ndio nimekulia, hapo ndio nimemjua Mungu. Tukapigana sana. Akaniambia sasa naenda kuharibu, hawataingia Tanzania. Alipokuja kuharibu, Mungu ananiambia amevunja agano la mti, nitafanya tena kuwa la chuma. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Alipomaliza kukata hivi, nikaambiwa sasa unahitaji nini tufanye kwa Tanzania? Nikamwambia nahitaji 1 2 3. Wakaniambia tutafanya 1 2 3. Nikamwambia Mungu, kitakachoingia chochote sitakula, na hakikisha kwanza zisambae kwa watu wako, ili waone uaminifu wangu. Kama sikuwa muongo bali nilikuwa mkweli. Kwa nini nimekupa huu shuhuda? Nataka utoke mahali pa kulia, nataka uvae nguvu nyingine.
Amen.
Ukiwa unataka kufanya kazi na watu waliofika ngazi ya juu, na wewe lazima uvae ile roho.
Yes.
Kuna roho lazima uvae. Wewe ni kioo. Na siku zote kioo hakiogopaki kupanguzwa. Watakupanguza kwa maneno, watakupanguza kwa vita vya kila namna.
Yes.
Utachafuliwa, utapigwa, maana wewe ni kioo. Sasa ukikataa kupasuka, hauwezi kuwa kioo imara. Ili ufanyike kioo watu wakuone, lazima wakupasue pasue kwanza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hadi kuipata hivi ni nguvu. Unahitaji nguvu na uvumilivu na moyo wako wa kusamehe na moyo wako wa kuachilia, moyo usiobeba watu. Ukiachilia sana, ukiwapenda sana, sio rahisi, watakutukana, watakupiga, lakini ile vitu ulivyovibeba katika tumbo vizaliwe, vionekane na wanadamu kwamba huyu ni mtu fulani, ndio mwanzilishi wa hiki kitu, lakini siku ya leo amezaa hiki, amezaa kile, akazaa hiki. Kuzaa kwako lazima kuwe kwa uchungu.
Amen.
Hakuna kitu kinachozaliwa kirahisi.
Lakini ukikubali kupita njia hiyo, kuna mambo bado Mungu hajatenda kwako.
Amen.
Kuna vitu hajatenda kwako bado. Kuna watu mlipewa neema na Mungu kubwa tu. Wengine mliombea ile neema na mlipoipata ile neema ukaridhika, nimefika nilipokuwa nataka, ukalala. Baadaye akaja adui akaondoa ile neema, akaondoa ile nguvu, akaondoa nguvu ya kunena, akaondoa nguvu ya kuona, akaondoa nguvu ya kutenda ishara na miujiza, akaondoa nguvu ya maongezeko, akaiondoa na nguvu ya upendo. Amani ya ndoa ikatoka, kutokuaminiana ndani yenu tena, hamuaminiani tena. Ile roho ikaingia ndani ya watu, watu wakaanza kusambaa. Maana Mungu anapomkabidhi mtu kitu amekuamini, na akikuamini Mungu ukakataa kujiamini wewe kwanza, umekwisha. Yaani vyovyote vile, hata kama hauna kitu, Mungu akisha kuamini amekuamini. Hawa wengine wataamrishwa na ile nguvu ya Mungu kukukubali. Sikiliza nikwambie, watu wote utakaokutana nao, utakaowaongoza, sio wamekuamini, wamekukubali. Asikudanganye mtu kakuamini na huko anakupiga. Hiyo sio kukuamini, amekukubali tu. Maana Roho wa Bwana anamwambia huyu ni mwanangu mpenzi nimpendaye. Huwa umemkubali hujamkubali, ila mimi Mungu nimefanya nini?
Nimekubali.
Kwa hiyo lazima tu walazimishwe na Mungu mwenyewe. Naomba tusome maandiko. Some kitabu kile cha Luka. Luka 2:25 mstari wake wa 32.
Yes. Luka 2 mstari wa 25 anasema, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Ndio.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama alivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Haleluya.
Amen.
Simeoni akaahidiwa na Mungu, hautakaa uionje mauti mpaka umemuona mwana wa Adamu. Na alipomuona, Biblia inasema alipomuona hivi, ndipo hapo akaomba sasa maombi, Mungu Bwana waweza kutenda lolote. Kuna watu mlianzisha vitu vikafa, mpaka leo msingi uko pale ueleweki, mpaka sasa unawaza nianze kingine au niendelee na kile, uko njia panda, hujaelewa ni wapi usimamie. Na leo nataka Mungu akuonyeshe pa kusimamia. Kuna watu hapa wengine mlikuwa viongozi tu, hawa watumishi ndani ya kanisa wazuri, lakini leo mmekuwa watu wa kawaida, nguvu imekufa, hampo tena.
Amen.
Hajulikani asimamie wapi, aanzie wapi. Hata ile nguvu ya kuomba iliisha, hata ile nguvu ya kuabudu iliisha, hata kule kujituma kuliisha. Kitendo cha ile vita ilivyopita, wakati mwingine sio wapendwa watakupiga, wakati mwingine hata mume atakupiga tu, na anachopiga sio wewe. Tatizo unajihurumiaga sana. Anayepigwa ni kile kilichoko ndani.
Yes.
Wewe ukijua kinachopigwa ni ulichobeba, wewe hao watu utawabeba kwa njia ya tofauti, utawavumilia, utachukuliana nao, maana hawakuui wewe.
Wewe. Amen.
Hakuna siku utauliwa wewe, ila watahakikisha kilichokuwa ndani kimeisha na stori yake imezikwa. Ila ukisimama kama shujaa na useme Bwana alisema juu ya mwamba huu itajengwa kanisa lake, utaguruma tu, watakuchafua kila unapokwenda, watapiga tu simu, watasema usimpokee huyo, unajua huyo ni mnyang'anyi, unajua huyo ni kahaba.
Yes. Ndio. Yeah.
Lakini maana Bwana amesema utaguruma, utaguruma.
Yeah. Amen.
Hata wakisema sijui, unajua wakati mwingine watu wanapita mpaka hata kwenye biashara.
Yaani unamhubiri Yesu huku unapigwa, na sio kwamba unatangaza habari mbaya. Nasema acha tuone na hiyo kanisa. Nafikiri hata hiyo barabara imepita hapo, kuna watu wanasema na hiyo barabara serikali izidi kuongeza ili waame. Ngoja nikwambie wewe, hujajua wewe. Unamwambia Bwana wakiongeza huku tunaendelea mbele. Yaani nyinyi ndio mnang'oa huko walioko huko.
Amen.
Mnawang'oa kwa imani.
Amen.
Hakuna aliyemiliki bila imani.
Yes.
Ibrahimu akaahidiwa na Mungu, lakini kwa imani akamiliki. Huwezi kumiliki kirahisi. Na watu wa kulialia, kumiliki kwao ni shida. Ndio maana Bwana alikupa agano hata la ndoa umeshindwa kutunza. Hata ndoa tu. Ni agano hilo. Hiyo ni ahadi ulilia sana ukiomba. Mungu nipe mwenzi wangu. Bwana nina na wachungaji wakaomba. Lakini baada ya ile pete tu kuingia mkononi, hamjamaliza hata miaka mingapi, huko mahakamani tukavunje tugawane vitu. Unafanya nini? Hiyo ni agano unavunja. Ahadi aliyokuahidia Kristo, na unarudi tena msalabani unamwambia Bwana nifanyie tena wepesi, akufanyia wepesi ukavunje tena. Bwana haaminiki mtu asiyejiamini.
Amen.
Ukienda mkagawane mgawane, lakini ujue cha moto utakiona.
Amen.
Utaomba sana, Bwana nijalie tena, atakujalia. Unazeeka, miaka inafika 50, inafika unakuwa babu, unakuwa bibi, ukisema Bwana nikumbuke, Bwana alisema usio wa kwangu. Wapi? Aliyesema sio wa kwako mkazaa watoto 17. Haleluya, watu wa agano. Bwana alisema hapa sio kwangu. Na ndio maana hata katika uongozi omba sana Mungu akufungue macho ujue watu wa kwenda nao.
Amen.
Kuna mwingine ukimweka atapigwa tu na hao wanakwaya, hawa ndio watamuombea. Baba, katika jina la Yesu tunamtenga na baba, tunamngoa, tunamtenga na mama. Wakisha kutenga, unaona mambo hayaendi vile yalianza, unaanza kurudi nyuma, na hiyo kanisa siendi. Unavunja agano. Agano linakumbatiwaga hata kama ni lina maumivu. Agano linapembelezwa. Mungu anachukia mtu asiyejua kutunza agano.
Amen.
Ahadi ili ipate, kilicho nyuma ya ahadi ni agano. Huwezi kupata kitu bila kuwa na agano pahali pale.
Amen.
Na ukishamaliza kupata unatunza. Ibrahim anapewa mtoto, lakini huyo huyo Mungu anamjaribu, anamwambia nenda kule kamtoe sadaka kwanza. Lakini Mungu alipoona uaminifu wa Ibrahimu akasema, tazama nyuma yako kuna nini?
Kondoo.
Haleluya.
Amen.
Unajihurumia. Kuna level Mungu anataka akupeleke ya kimataifa. Sio tu wale washirika mnaomba, sijui Bwana tunaomba Wakimbo, tunaomba Wategeta, tunaomba. Hapana. Bwana afike mahali watu wanatoka nchi za nje. Siku ya Jumamosi wamelala mahosteli hapo, wanalala wanajaa, wakisema tunaomba, kunaenda kusali kwa mchungaji Lukumay, kwa sababu agano limedumu. Wanatoka mikoa na mikoa, wanasema tutapona kule. Ni agano.
Amen.
Agano ni chungu, utapigwa tu, utaitwa majina yote. Mpaka nimelipata ili agano, hakuna sura sijaona. Maana nilikuwa kila ninapoenda wanasema nitaua kanisa. Nimehamia pale nikachukua mchungaji, nimehamia, lakini nikamwambia Roho Bwana, fundisha kinywa changu kutokuwajibu.
Yes.
Nataka waone wewe ni nani. Sina kazi ya kuwajibu, nina kazi ya kumuuliza Mungu ulisemaje. Sina kazi ya kupigana na mtu, sina kazi ya kuteta na mtu, wala sishindani na mtu.
Amen.
Narudi kwenye magoti, Bwana ulisemaje? Roho Bwana uliniahidi uongo, kwa nini ulisema uongo? Anarudi ananiambia, mwanangu, ni vita, sikusema uongo, bado agano liko pale pale. Hori masakataya. Alichokupa Mungu kitunze sana.
Amen.
Ulikipata kwa machozi, na kikisha ondoka, kurudi kwake ni msiba, rafiki yangu. Mpaka urudishe ile nguvu tena, unakaa kama muota ndoto. Hivi Bwana ni mimi? Hivi ni mimi niliyekuwa?
Ni mimi niliyekuwa hivi, ni mimi, yani hauelewi. Bwana nihamia wapi hiki kitu kirudi, haujui. Lakini leo alichoiba adui ndani yako kitarudi, kitarudi. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Lakini alichokuwa ameiba adui ndani yako kinarudi kwa nguvu.
Yes. Amen.
Mahali hapa hapatoshi.
Yes.
Hapa ni padogo kwa level ya Reverend.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Wakati naomba usiku namwambia Mungu inakuwaje? Niliona kanisa la ajabu. La ajabu ambalo limejengwa kigorofa gorofa. Yaani kama watu wamekaa juu, kama wengine wamekaa chini. Nikamwambia Bwana, umenipeleka mahali pa namna hii Bwana, basi ukajitukuze.
Amen.
Sasa niliposimama mahali hapa, nataka nikwambie hapa ni padogo. Panua maana wewe ambaye uko mahali hapa, ongezeka.
Amen. Amen.
Acha kusema itawezekanaje. Walio na imani inawezekana. Naomba tusome maandiko. Naomba tusome kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 17.
Yes, Matendo ya Mitume 7:17 anasema, basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu alipokuwa anakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri.
Yes. Yes.
Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akamfanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya babu zetu, akiwaamuru watupe watoto wao wachanga.
Yes. Sio hapo hapo. Agano la Mungu aliyomwahidia Ibrahim.
Yes.
Biblia inasema watu wakazidi kuongezeka wapi? Kule Misri, ambao walikuwa ni wana wa Israeli.
Yes.
Lakini bado pale ukiendelea kushuka, Biblia inasemaje? Wakazidi kuwatesa mpaka na baba zao, wakazidi kuwaumiza. Wakati agano la Mungu linakaribia kutimia, vita vyake sio vya kawaida.
Amen.
Utateseka, utateswa, utaonewa, hata kufungwa utafungwa, kwa sababu agano la Mungu limetimia ili upewe.
Amen.
Na wanachofanyaga watu wengi ili usiweze kutimia, wakiona wamekuchapua, wamekupiga, wamekuumiza, imeshindikana, bado umeshikilia agano, wanachokuja kufanya ni kukuua. Sema sitakufa katika jina la Yesu.
Sitakufa katika jina la Yesu.
Hebu nyanyua kinywa, sema sitakufa katika jina la Yesu.
Sitakufa katika jina la Yesu.
Mpaka agano litimie.
Mpaka agano litimie.
Hao wakaweza mpaka kuwaoa watoto wao ili tu waumie, lakini bado Mungu akawapigania.
Amen.
Bado Yesu akawatetea. Ukiendelea kusoma maandiko utaona walipokuwa wamekusudia kuwaoa watoto wa Misri, watoto wa Israeli, usiku ule ule Mungu akapita kwenye malango yao akapiga wale wa maadui. Lakini moyo wako umekaaje? Moyo wako una utayari wa namna gani?
Yes.
Maana yake Mungu huinua mtu kulingana na moyo.
Amen.
Mungu hubariki mtu kulingana na moyo wake.
Amen.
Na Mungu akiangalia umebeba kitu ambacho hautaweza kuvumilia mpaka ukipata, huwa anakichukua anampa mwingine.
Yes. Yes.
Sasa usije ukaomba ulichopewa na Mungu kikaondoka. Maana yake Mungu hupima ile roho ya kiburi. Nje, yaani ukishapewa utakitendea haki? Kwa nini Mungu amerudisha kile kitu kwangu? Kwa maana aliona yule aliyekabidhiwa akasema yeye atabariki taifa lake tu, akasema hakitafanyika katika taifa lake lingine lolote. Lakini Mungu nikamwambia mimi nitasambaza Afrika mpaka nchi za Waarabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia hiki kitatembea Afrika katika kila taifa, nitakanyaga ili watu wainuliwe, watu wamuone Mungu. Lakini Mungu anaona nikikupa cheo hiki, unachagua hata na watu wa kusalimia.
Yes.
Unaangalia hata na wakula nao chakula.
Huyu dada, huyu hajui mtoko huyu. Mkienda naye atawaibisha, anakula vibaya, anaaibisha. Mfundishe kama hajui kutoka.
Amen.
Wewe kama umejaliwa kujua kutoka, mfundishe.
Amen.
Mpike apikike ili kesho na yeye akapike wengine.
Yes.
Usikae mimi ndio ninajua, mimi ndio katibu, si mimi ndio mwenyekiti. Mungu akupe neema ya kufanya wengine wawe wenyekiti.
Amen.
Fanya wengine wawe makatibu.
Yes.
Pika wengine wawe waimbaji.
Amen.
Usikae hapo useme hapa nikishasimama mimi ndio nina upako, hawezi kusogea mtu mwingine, mimi ndio najua kunena kwa lugha. Hakuna kitu. Tumekirimiwa neema, kila mtu kwa neema yake. Biblia inasema wengine watatumia hekima, wengine watatumia maarifa, wengine watatumia unabii, lakini wengine maandiko.
Yes. Yes.
Sifikiri ni kila mchungaji anaweza kuendesha kanisa kwa miujiza, hapana.
Yes.
Mwingine unakuta tu kanisa limejaa hekima, mwingine kanisa limejaa busara yake, mwingine maarifa yake, mwingine tu anachekesha chekesha, ukiangalia tu ni wa kawaida, lakini amejaza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndivyo ilivyo na mbeba maono na watu wake.
Yes.
Ukiona unataka kuvuka ng'ambo ya mto unatumbukia, ujue hata na wale wa huku nyuma wana wenyewe ni wa kutumbukia tu. Maana yake wanaogopa vita.
Amen.
Utasikia baba, hii vita ni kali. Baba, hii vita ni kali. Mimi naona hiki kitu tukiache hiki. Baba, hii vita hii naona tuache hii. Utaachaje mlichopewa na Mungu?
Yes.
Hivi ngoja niwaulize. Hivi wakija hapa wafungue mlango ule, maana milango yenu ni ya kimataifa, wafike toa waingie, toa waingie. Tutabaki wangapi? Inua mkono. Inua mkono tu kama utabaki. Haleluya, tutakaobaki. Haleluya, tutakaovumilia. Tutakaovumilia. Haleluya. Sikiliza. Mwaka jana mwezi wa 10 nilialikwa nchi fulani. Na nilipofika mahali pale, nilikuwa na ubiri siku ya kwanza ilikuwa ni mkesha. Nilipofika tu ikafika saa 4 sikaribishi, saa 7 sikaribishi. Nilipofika saa 9 nikapewa maiki. Nikaambiwa sasa tulikutafuta muda sana tukakushindwa. Leo wewe ni mboga yetu. Hapa sasa sema ulicho nacho, tukirekodi tukukate. Nikamwambia naombeni mkae chini. Akaniambia tutakaa wengine, lakini hao wakukata hawakaagi. Wakanizunguka kila mtu na panga lake. Haleluya. Sisimulii, hii ni kweli mbele ya macho yangu, ambao nina ushuhuda kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Nikitembea huwa natembea kama shujaa nikijua tunaye Mungu mwenye asiyeweza kushindwa na nini?
nguvu Na lolote.
Niko tu pale, Bwana akaniambia fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikasoma Matendo ya Mitume 9. Fika pale katikati, wakaanza kudondoka walioniambia tunakutoa sadaka. Wakaanza kupigwa na nguvu za Mungu.
Yeah.
Wamegaragara.
Yeah.
Wale vijana walivyoona hivyo, kila mtu akachomoka chomoka chomoka chomoka. Nikapeleka kuanzia saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Nilipomaliza nikawapa maiki, nikawaambia mnaweza kutenda mlilokusudia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wenu kuna watu mmetikiswa. Mlipotikiswa mkasema Mchungaji Lukumay atajijua mwenyewe. Biashara zake hizi hizi atajua na kanisa lake. Sisi hatupo, hatupo. Kwanza mimi mwenzio nakwambia simo, sitaki vita. Maana kwanza imefikia hata ndoa yangu. Wewe Mungu na ndoa ni kipi kikubwa? Yeye awezaye kukupa ana uwezo wa kukunyang'anya.
Amen.
Kama ana uwezo wa kukupa na kunyang'anya, ni ng'ang'ania ulichopewa na Kristo. Ni kitu gani cha kukutenga na Mungu?
Amen.
Ni kitu gani kinafanya kanisa linayumba? Kitu gani kinafanya kanisa haliongezeki? Yaani hapa.
Tutapiga leo, nataka tu Baba utupe muda, maana tunaenda kupiga chochote ambacho kimejiinua.
Yeah.
Biblia inasema kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka.
Amen.
Kitabu kile cha Ezekiel, Ezekiel 21 mstari wa 26 mpaka 27. Hicho kilichojiinua leo tutakishusha kwa uweza wa nguvu za Mungu.
Amen.
Hicho kinachozuia watu wasiombe, watu wanateseka, hata kama ni ugonjwa, hata kama unaishi kwa kumeza madawa, sitaki kujua kinachokutesa.
Yes. Yeah. Yeah.
Nachoamini Mungu anaponya mpaka wenye ukoma aliponya.
Amen.
Hicho tu ndicho ninachoaminiki mimi. Mimi sijui cha pressure, sijuagi, sijui kuna stoko, sijuagi kama kuna vidonda vya tumbo. Hiyo story mimi kwangu hamna.
Amen.
Tena kama aliweza kuniokoa na mapanga mpaka kutegwa kwenye magari, nikafungiwa kwenye buti, nikapigwa madawa, nikaamka niko hai.
Yeah.
Nini cha kumshinda?
Yeah.
Na katika hiyo nchi walijua nimetoka Tanzania, akasema ka Tanzania tukarudisha kakiwa marehemu. Nilipomaliza kupona, wao ndio wakaanza kuzika makaburi kufuatana, maana Mungu wetu hadhihakiwi.
Amen.
Harimasakata, chochote kilichopotea tutakirudisha.
Yes.
Lazima ili kanisa ligurume, sio Tanzania tu, mpaka nchi za nje.
Amen.
Wakati tu nimefika pale, nauliza, najitambulisha kwa watu fulani pale ili nipate mahali pa kukaa. Nikaona kitu, nilisikia sauti kama sauti inayoguruma. Bwana akaniambia hapa ni mahali ambapo paliguruma, lakini sasa hapagurumi, na kutaangazia hapa panaenda kuguruma. Na kama Yesu alinipa unabii wake wa kweli, ninasema mtakuwa na TV itakayowatambulisha Tanzania na nchi za nje.
Amen.
Haijalishi ni nini kimezuia, lakini leo kitaondoka.
Amen.
Mwenye haki yake atimie, amiliki.
Amen.
Ezekiel chapter 21, Ezekiel 21.
Ezekiel na ule mstari wa 26 anasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya yatakuwa tena kama yalivyo.
Yes. Yes. Oh yes. Ndio.
Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichojiinua.
Yes.
Nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwa tena.
Takipindua. Nitakipindua. Ndio. Nitakipindua.
Yes.
Mpaka aliyekalia nafasi yako ya ndoa, aliyekalia ya kazi, aliyekalia biashara, aliyekalia watoto, elimu yao, nitakipindua, nitapindua.
Yes. Yes. Yes.
Hebu pindua. Orimasakata. Naomba tusome andiko moja alafu tuingie kupindua. Ni saa ya kupindua. Tusome kitabu cha Waebrania 6:17 na 18. Hapo nataka tupindue.
Yes.
Rima sababa Yesu.
Waebrania 6 mstari wa 17.
Yes.
Biblia inasema, katika neno hilo Mungu akitaka kuonyesha zaidi sana walisiyo ile ahadi, jinsi mashauri yake yasiyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyokuwako mbele yetu.
Yes. Hayabadiliki. Ndio. Hapo hapo ambayo kusudi lake halibadiliki.
Amen.
Hata wakibadilisha, hata wakitunga, uongo wao utabaki uongo, ukweli wa Mungu utabaki kuwa ni kweli.
Yes. Amen.
Anasema kitabu cha Ezekiel 12 mstari wa 23 mpaka 24, anasema na mithali zao nitazikomesha, mithali za Israeli, hapata kuwa na mwenye kujipendekeza. Soma mahali hapo mara moja. Hapo wakati unasoma hapo, wewe ambaye nguvu iliondoka, tegemea kupokea tena.
Yes.
Na unapopokea, nenda katunze kwa gharama zozote. Jihadhari na wale waizi wanaokuja kuiba alichopanda Mungu.
Amen.
Masababa.
Ezekiel 12 mstari wa 23 anasema, basi uambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli.
Yes. Ndio. Taikomesha.
Lakini uwaambie siku hizo ni karibu, na utimilizo wa maono yote, kwa maana hayatakuwapo tena maono yote ya ubatili, wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli.
Ni karibu. Yes. Waliosema hawatainuka tena, waliosema hawatafika mbali, waliosema hakuna kupona, waliosema hakuna kujenga, waliosema acha tuone wokovu wake utaishia wapi.
Yeah.
Waambie mithali zao zimekomeshwa, maana ni saa ya sauti ya Mungu kutimia, ni saa ya kusudi la Mungu kutimia, ni saa ya ahadi ya Mungu kutimia kwa watu wake.
Yeah. Amen. Amen.
Simama hapo, nataka tukipindue.
Yes.
Popote ulipokwama, ulikuwa na nguvu za ajabu zinafanya mambo ya ajabu.
Yes.
Ukiguza biashara inaenda, ukiguza ni wagonjwa wanapona, yaani ishara na maajabu, na ile miujiza ikafanya kuaminika, lakini adui akaja akajitwalia utukufu.
Amen. Amen. Yes.
Tutakipindua leo.
Amen.
Inua mikono, tunakipindua, tunaenda kupindua. Mimi nataka nikwambie, tunapindua.
Yes.
Haijalishi kesi ya namna gani, haijalishi alianzisha hiyo kesi. Nachojua cha Mungu ni cha Mungu, nachojua mali ya Mungu ni ya Mungu.
Yes. Yes.
Wakolosai 1:17, 16 hapo anasema cha Mungu ni cha Mungu, kilichoumbwa na Mungu ni cha kwake, hayupo wa kunyang'anywa. Hata kama uko kwenye ndoa ni ya namna gani, uko katika hali ambayo sio, una huduma inapita, tunaenda kupindua.
Amen.
Inua mikono yako juu, hebu sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, tunakuja mbele zako.
Ee Bwana, tunakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ahadi, haujawahi kusema uongo.
Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa haki, hauwezi kusema uongo.
Na siku ya leo tuko mbele yako, chochote kilichotwaliwa katika maisha yangu, ulichonipa Mungu, siku ya leo nakuja mbele zako, ninapindua, napindua, ninaondoa, pindua sasa, pindua.
Na siku ya leo tupo mbele yako, chochote kilichotwaliwa katika maisha yetu, siku ya leo kuja mbele zako, ninapindua, napindua.
Nikikukuta umesimama, ninakupa maiki utuongoze maombi kwa jina la Yesu. Pindua sasa, tembea ukipindua.